Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna sababu 11 kwa nini tuombe. Sababu 11 kwa nini tuombe. Kusoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakwambia omba uone, tafuta upate, bisha ufunguliwe. Lakini pia kusoma kile kitabu cha Isaya 65:24 anakwambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu na kabla ya kunena atakuwa ameshasikia. Sasa kuna maombi ambayo lazima uyajue kwamba pia yamegawanyika kwenye sehemu tofauti tofauti. Kuna maombi ya unyenyekevu, maombi ya rehema, maombi ya msamaha, maombi ya kumtukuza Mungu, maombi ya kuomba ulinzi. Kwa kuna maombi pia tofauti tofauti. Sasa lakini yote kwa yote kuna sababu 11 kwa nini uombe. Cha kwanza ndo njia pekee ya mawasiliano na Mungu. Mungu anawasiliana na sisi kupitia maombi. Ndio maana Yesu alikuwa akipanda mlimani kuomba. Lakini kitu cha pili ndo njia rahisi ya kumpa Mungu ruhusa kuingilia maisha yako private. Kumbuka Mungu si Mungu ambaye atajifunua kwako wewe kama hutaki. Ila Mungu ataanza kuonekana kwako pale unapoanza kuwa na kiu juu yake na kuhitaji atokee. Ndio maana akasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia kusoma kile kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia kwamba niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini cha tatu, ndoto amini ndo njia ya kuondoa amini kuandaa future yako. Inawezekana hatima yako ilikuwa na giza. Unapoomba ina maana Mungu anaondoa vikwazo na kutengeneza njia nzuri ya maisha yako. Lakini nne ni hutoweka karibu na Mungu, hutuweka karibu na Mungu. Kumbuka tunapoomba tunaingia karibu na Mungu. Maombi ni mawasiliano, maombi ni kutengeneza ukaribu, maombi ni kuvuta uwepo wa Mungu, kumruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani ya maisha yako. Lakini tano ni huboresha roho zetu tunapoomba, hususan kwa roho, hususan tunapoomba kwa lugha, hapo tunaboresha roho zetu. Lakini hubadili mambo. Kuna mipango ilikuwa haiendi, unapoomba Mungu ataweka ulinzi na ataingilia kati. Lakini saba, huzuia majaribu na vishawishi. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, ombeni msije mkaingia majaribuni. Nane, maombi hutajirisha, maana maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Kwa hiyo ukiwa unaomba kwa imani na kwa bidii, Mungu atakufanikisha na kukutajirisha. Lakini tisa, hutulinda dhidi ya mabaya. Unakuta giza linaanguka na unaanza kustawi kirahisi. Lakini mwisho kabisa, Mungu hujibu maombi na sala. Maombi hutuweka kwenye kusudi la Mungu. Kwa maombi ndo yanayokutengenezea ile kusudi ya Mungu, lakini pia maombi ndo yanakufanya Mungu akuweke karibu na akutimizie lile lengo ambalo ulikuwa unajiuliza. Kwa hiyo unachotakiwa sasa ni kuanza kubadilika na kutembea katika njia zake, lakini pia na kuamini kwamba Mungu anaweza bila kujali ni umbali kiasi gani. Mungu azidi kukubariki na kukuinua. Mungu azidi kufanyia mambo makubwa na Mungu azidi kukuinua kirahisi. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Shalom.